Kiongozwa na mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen na mbunge wa Turkana Mashariki Mohamed Ali, wakazi hao wanaitaka serikali waajiri wenyeji katika kampuni za mafuta kama mbinu moja ya kuwanufaisha wenyeji. Wamemkashifu vikali msimamizi wa kampuni ya Tullow Martin Mbogo wakidai anawanyima wakazi ajira.
They are taking all the major contracts, leaving the people of Turkana impoverished every now and then. We will not allow that as Turkana leaders.
Wenyeji hao pia wanaitaka serikali ihakikishe kuwa kampuni hiyo inazingatia usafi wa mazingira.
Hatutaki uchafu, mafuta inachukuliwa alafu uchafu inabaki. Hakuna mali imekuwa license na NEMA kuweka uchafu ya mafuta hapa Turkana. Hakuna mali imekuwa license ni Athi River.
Sasa wameapa hawatayaruhusu malori ya mafuta walioyazuia yaondoke hadi serikali iwajibikie matakwa yao.
Haki ya Waturkana lazima tupewe, kazi ya Waturkana lazima wapewe, heshima yao lazima wapewe, contract zao lazima wapewe, usalama yao lazima wafanye nini?
Alan Tawai, Nipashe Wikendi.